So mara nyingi unakuta watu wanauliza ni ugonjwa gani hii ambao mnaita ni ugonjwa adimu? Sio ugonjwa mmoja au ugonjwa maalum. Magonjwa adimu ni jina ambalo inapewa kwa kundi la magonjwa ambayo hayaonekani kila siku. Utakuta mtu akikwambia mimi nina ugonjwa wa kisukari, unaitambua. Mtu akisema na ugonjwa wa shinikizo la damu, tunaitambua. Lakini haya magonjwa ni yale yanayotokea kwenye watu wachache sana. So mara nyingi hata tukitoa jina, kwa mfano vile Mama Malcolm alisema muscular dystrophy, ni kitu utaishangaa ni kitu gani? So ni magonjwa ambayo hayaonekani kila siku, so kujulikana na pia kuyatambua ni inakuwa changamoto. Na hata tukifika stage ya kuzitambua au kuzijua, kupata tiba kamilifu pia ni changamoto. Mara nyingi haya ni magonjwa yanarithiwa kwenye vinasaba, so hayana tiba kwamba umemeza dawa ugonjwa limeisha. So mara nyingi watu wanaingia kwenye imani potofu, wanaenda kwenye waganga wa kienyeji ili kupata suluhisho. Lakini tunaomba jamii, hiyo sio suluhisho. Tunaweza tukayagundua, tunaweza tukatoa ushauri, tunaweza tukatoa tiba. Hao watoto wasikae nyumbani, uwalete hospitali, watibiwe, wapate rufaa kwenye hospitali za ngazi ya juu ili tuweze kugundua tatizo hasa ni nini na tunaweza kuwapatia matibabu.
Magonjwa adimu ni magonjwa ambayo yanawapata watoto wachache. Wataalamu wanatuambia kuwa katika watoto 2000 3,000 anaweza akapatikana watoto wawili au watatu. Koo ni adimu haya magonjwa. Kugundua kwake pia ni changamoto. Wakati mwingine mtoto anaweza kaugua hata baada ya miaka 6 au 10 au mwingine mpaka anapoteza maisha na usijue kuwa aliugua ugonjwa gani wa adimu. Kwa kuna changamoto nyingi miongoni ya jamii zetu kuhusu haya magonjwa. Watu wengi hawafahamu yanatokana na nini, na hata wataalam pia wanasema chanzo hasa hakijulikani. Wengine wanasema vinatokana na vinasaba. Sasa kwenye familia kunakuwa na sitofahamu sana mpaka kiasi ambacho wazazi sometimes wanakimbia, hasa kina baba jamani. Kwa mnawaacha kina mama peke yao, wanahangaika peke yao na kuwauguza hawa wagonjwa, na sio kazi rahisi hata kidogo.
Kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo watoto wetu. Nyingi sana. Nafikiri kila mtu kwa ukubwa wake ameziongelea kupitia kina Malcolm, kuna lupus, myasthenia gravis, tofauti tofauti tumewasikia madaktari. Historia ya nyuma 2021 yeye alisukuma topic ya magonjwa adimu na ndipo ilipokuwa sababu kwanza kusajiliwa watoto wenye magonjwa adimu Tanzania. Tunaamini kwamba Ali amesajiliwa, lakini tunapenda kuona kuna watoto wengine kama walivyotuahidi wizara kwamba kuna mwongozo utatoka kwa ajili ya watoto wote nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani huo mwongozo unatoka kwa haraka ili watoto wote waweze kusoma kama Ali anavyosoma.
Ndani ya serikali na nje ya serikali tunatumia sauti zetu mitamko kuielimisha jamii juu ya uwepo wa maradhi haya ya magonjwa adimu kwa vijana walioathirika.
Ndio. Ndio.
Ndio. Ni sawa sawa, hilo ni jambo la msingi kabisa, na kama nilivyosema, kwa sababu tutazifanya sera zetu na hususan sera za afya kwamba zitambue uwepo wa ugonjwa huu na kwa maana hiyo ziweze kutoa misaada inayotakiwa ikiwemo huo upatikanaji wa oksijeni kwa wote ambao wanahitaji.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.